Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi fatiri sab'a tibaq muqassimi al-ajal wal arzaq alhadi li ahsanil akhlaq maliki yaumi talaq. Amma ba'd. Ndugu wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu Sheikh Nasr Muhammad na Nidhamuddin Shifa, walillahi alhamdu wal minna, tupo katika darasa yetu pendwa ya kuelezana siri zilizo ndani ya Qur'ani. Vipi utatatua shida ulizokuwa nazo kwa kutumia Qur'ani al-Karim, Qur'ani iliyokuwa takatifu kabisa. Allah tabaraka wa taala ametuletea Qur'ani, akajalia kupitia Qur'ani kuwa ni sababu ya kuondokana na mashakili, matatizo mbalimbali yenye kuweza kutusumbua, iwe ni maradhi, iwe mitihani mbalimbali ya kidunia. Basi tufahamu kuwa Qur'ani sisi inatutosha kuitumia ikawa sababu ya kuondokana na mazito yenye kutusumbua. Leo insha Allahu taala tutaeleza siri iliyofichikana katika surati Yasini katika kuondosha mazito ambayo yenye kutusibu. Vipi tutaweza kuondosha mazito yenye kutusibu kupitia surati Yasini? Kwa sababu surati Yasini Allah ameijalia kuwa ndo moyo wa Qur'ani. Qur'ani nzima moyo wake ni surati Yasini. Vipi tutaitumia surati Yasini katika kuondokana na mashaka haya ambayo nitakayoyataja? Mashaka gani? Mashaka ya wewe kuweza kurejesha uadui ambao unaokufika kwa yule adui aliyekutumia. Vipi utarejesha uadui, ikiwa ni uadui wa kimaradhi, ikiwa ni uadui wa kuharibikiwa neema ulizonazo, ikiwa uadui wa kuharibikiwa mambo yako mbalimbali? Vipi utaweza kurejesha yatoke, yamrejee yule ambaye ndani yake amekuandama kukuharibia mambo yako? Cha kufanya, chukua uzu wako vizuri, kaa katika msala wako, elekea kibla, kaa chini vizuri. Hakikisha moyo wako umehudhurisha, yani upo ule moyo wako uwe ndani ya kile kisomo, yani itimamu yako, moyo wako uwe katika hali ya utulivu, uwe makini katika ile dua ambayo utakaokuwa unaifanya, na akili pia itulizane, iwe ndani ya dua. Kisha fungua surati Yasini, utaisoma surati Yasini kwa mfumo huu. Yani utaposoma kila aya moja katika surati Yasini, basi hakikisha unapatanisha na aya hii iliyokuwa katika surati Ahzab aya 25. Yani mfano unaposoma mfano kama hivi ninavyosoma mimi, yani Yasin, ukisoma aya hiyo ya kwanza katika surati Yasini, unasoma aya katika surati Al-Ahzab aya 25 ambayo inayosema waradda Allahu alladhina kafaru bighadhihim lam yanalu alkhaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan alaziz. Unaisoma aya hii kwa kila aya moja katika surati ya Yasin, yani unasoma hivi Yasin, waradda Allahu alladhina kafaru bighadhihim lam yanalu alkhaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan alaziz wal Qur'anil hakim. Hivyo hivyo unasoma waradda Allahu alladhina kafaru bighadhihim lam yanalu alkhaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan alaziz innaka la minal mursalin waradda Allahu alladhina kafaru bighadhihim lam yanalu alkhaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan alaziz. Unasoma mpaka utapomaliza surati Yasin kwa mfumo huo. Yani ukisoma aya moja unaisoma aya hii katika surati Al-Ahzab aya 25, unaenda hivyo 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 mpaka utapoimaliza surati Yasin. Kisha mwachie Mwenyezi Mungu akuonyeshe muujiza wake alioficha katika surati Yasin na nguvu ya Qur'ani iliyokuwa ndani yake. Utaona muujiza mkubwa sana kwa uwezo wake Allah, na utamuona adui yako anavyodhalilika na kupata mashaka mazito sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.